Kama miezi miwili hivi kulikuwa na uvumi kwamba kuna watu wanafukuza wakina mama mashambani. Sasa leo ndio wakawa wamepatikana, tukaambiwa ndio wanaokata watu sehemu za siri. Lakini hili jambo ni kwamba hapa limeenea sana sasa hivi, tunaogopa hata kwenda mashambani, mtu ukiwa peke yako mpaka muwe makundi makundi. Hata kwenda kuokota kuni sasa hivi tunaogopa.
Wakamchukua migambo wengine, akapigiwa simu, wakaja kumchukua. Wamemchukua, wamemleta hapa kwenye kijiji chetu hapa jamani, wamemleta, wamemweka hapo ndani, wamefungia ndani, wamepiga milango, madirisha, mabati. Kweli mtu afanyaje? Atolewe nje. Wananchi wana hasira kali kweli. Tukaogopa, tukasema sasa hapa kweli kama huyu mdada ana hii kazi ni kweli vidhibiti anavyo, akasema viko kwenye mikoba yake, alikuwa na mikoba hii miwili.
Hili swala limeshatokea sio hapa tu, ina maana kwamba limevuma sehemu nyingi, hata Dodoma huko mikoani huko inafahamika kwamba watu wanachukuliwa vitu kama hivi. Lakini siku ya leo ina maana imetokea watu hao wamekamatwa, wakaletwa ofisini na walaia wakaletwa ofisini kuhisiwa kwamba wao wanashughulika na kitu hicho.
Usafiri ambao alikuwa anatumia watu wale ilikuwa ni pikipiki, na barabara za kwetu unazifahamu, vumbi la kutosha. Kwa hiyo yule alikuwa amebeba yule dada ya nyuma ilibidi ayumbe kidogo. Wananchi muda huu walikuwa wanaendelea kuwafuatilia nyuma, na hizi ni askari polisi alikuwa na pikipiki, kwa sababu alikuwa na usafiri wa gari, kwa sababu kituo cha Matui bado hawajapata gari.
Ninaiomba serikali iniletee kituo cha polisi hapa Engusero. Kwa nini ninataka kituo cha polisi? Kutokana na tukio ambayo limetokea hapa leo, isingekuwa polisi watu wangekufa wengi tu. Na hivyo ninaomba niletewe kituo cha polisi hapa, majengo yapo, kila kitu kipo hapa tayari, ni polisi tu niletewe. Naiomba serikali tuletee polisi hapa.
Tumefika mapema kwenye eneo la tukio. Tumerescue wale watuhumiwa ambao wamewekwa kwenye ofisi ya kijiji. Watu wakatawanyika, tukasema imekuwa shwari. Kuondoa wale watuhumiwa kuwapeleka kituoni, watu wakaenda kuzuia. Hiyo ni tabia ambayo sio nzuri. Na sisi kama jeshi la polisi hatutavumilia. Ndio maana toka tumefika, huyo mtu kujeruhiwa kupelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu, tumuombee Mungu aendelee kuwa mzima.
Changanya mambo hapa. Mnanielewa vizuri? Hatutowaacha. Na kama kuna wengine tupeni taarifa tukashughulike nao ili tukomeshe vitendo vya kijinga vya namna hii. Na hili liwe la mwisho, si hapa na kwingine, liwe ni la mwisho. Tusije kusikia kuna watu wanashambuliana kwa imani za namna hii.